Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala wassalamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Naendelea na darsi yetu katika kitabu sharh kitabu adabu almashi ila salah, sharh kitabu adabu za kuiendea sala, na babu katika babu zaka, kitabu zaka, kitabu kinachohusiana na mambo ya zaka. Na jana tulisoma katika mlango wa ikhraju zaka, yani kutoa zaka, namna ya kutoa zaka na kitu gani kijuzu katika kutoa zaka. Na leo tunaangalia babu ahlu zaka. Mlango huu unahusu watu wa zaka, yani wanaostahiki maana yake kupewa zaka ni kina nani? Anasema musannifu rahimahullah taala, musannifu alkitabu Sheikh Muhammad al-Wahhab, lakini musannif hadha alkitabu sharhi ni Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad al-Badri hafidhahullah taala, lakini asli ya kitabu ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah taala. Anasema katika kauluhu, kauli yake, wa hum thamaniyata, na hao watu wanastahili kupewa zaka ni wanane. La yajuzu sarfuha, haijuzu kuitoa zaka hiyo, ila ghairihim, kuwapa wengine wasiokuwa wao. Na hiyo li aya, kwa sababu ya aya iliyokuja kuelezea hilo. Asema al-ayatu almustamilatu ala masarifi zakatu, aya ambayo imekusanya juu ya ugawaji wa zaka ni qauluhu ta'ala, ya kauli yake Allah ta'ala aliposema, innama sadaqatu lilfuqarai, hakika zaka, sadaqat kwa maana ya zaka lilfuqarai ni kwa ajili ya mafakiri wa kwanza hao, walmasakin na maskini wa pili hao, walamilina alaiha, na wale ambao wenye kuifanyia kazi hiyo zaka, yani wakusanyaji wa zaka vile vile na wao watapewa. Walmuallafat qulubuhum, na wale ambao nyoyo zao wanazoesha katika Uislamu, yani watu walioingia katika Uislamu muda mchache tu na wanazoesha nyoyo zao katika Uislamu hawa. Au wengine wanasema tu, lakini si fahiriki kama sahihi hiyo kwamba eti wale ambao unaona wanategemea kuingia katika Uislamu, kwa hiyo unawapa hapa na wao wapate kuzoea katika Uislamu, lakini sio alokusudia Allah. Allah kusudia wale ambao wamesilimu katika Uislamu lakini hawajajua chochote katika Uislamu wala hawana chochote, kwa hiyo unawapa kuwafanya kuwazoesha, ndio nyoyo zao zinazoeshwa bado katika Uislamu. Wal muallafati qulubuhum. Pia wa fi riqabi, na katika kuacha huru watumwa, kuwachukua watumwa, kununua kuacha huru. Walgharimin, na watu wenye madeni vile vile wanastahiki kupewa zaka. Kama deni lishamshinda kulipa, anapewa mali ya zaka kwenda kuweza kulipa deni lile analodaiwa. Wa fi sabilillahi, na katika njia ya Allah vile vile, katika kuiendesha dini ya Allah mbele, kupigania vita, kununulia silaha na vitu, kujiandaa kwa sababu ya vita, kupigania dini ya Allah. Pia wabni sabil, na wasafiri ambao wameharibikiwa na safari zao, wamekatikiwa na safari zao, kwa hiyo wanastahiki nao kupewa hii zaka. Allah anasema hiyo watu hao wanane hao, namna ndani ya watu wa kupewa zaka, anasema ndo wamegawa yeye tena hiyo faridhatan min Allah, ni faradhi kutoka kwa Allah, yani ugawaji ambao kwa ugawa mwenyewe Allah. Wallahu, na Allah yeye alimu, ni mjuzi, hakimun, tena mwenye hikma kwa kila anachokifanya. Kwa hiyo watu safi nane hizi za watu, aina nane hizi za watu ndio wanastahili kupewa zaka. Haitajuzu kwa aya hii kuisarifisha zaka, kuitoa kwa watu hawa ukawapa watu wengine wasiokuwa hawa. Zaka tunasema zaka ya faradhi na ni rukunu katika Uislamu, na ni rukuni ya tatu, nguzo ya tatu katika Uislamu, nguzo za Uislamu hiyo. Al-aya katika sura Tauba ya 60 hiyo anasema fatukhraju zakatu fi hadhihi almasarif thamania, basi itatolewa zaka katika mafungu makundi haya manane, yani hawa wanane wanastahili kupewa. Wala yajuzu sarfuha, haitojuzu kuipeleka hiyo zaka, kuigawa hiyo zaka fi ghairiha, kwa wasiokuwa hawa, min al-a'mali alkhairi, katika amali za khairi, kabinai almasjidi, kama kujenga msikiti, wal qanatir, na kujenga kanatiri, hazina za kuhifadhia mali mengine, wal madaris, na kujenga madarisi, wala hawi dhalika, mfano wa hivyo. Haitajuzu kuisarifisha kufanyia mambo hayo, kwa sababu Allah kashawagaia watu hawa, basi inastahiki wewe wagaie watu hawa hawa wa aina nane tu zaka. Kwa hiyo zaka wanaotoa kwa watu wanaotaka wao, hii inakuwa haikubaliki. Kauluhu, kauli yake Sheikh Muhammad bin Wahhab aliposema al-awwal wa thani, yani wanastahili kupewa zaka wa mwanzo na wa pili. Nayo anasema al-fuqara wal masakin, ni fakiri na maskini. Hawa ndo wawili wa mwanzo wanapewa kupewa zaka, wa mwanzo wawili hawa. Anasema la, anasema.
La yajuzu sual walahu ma yughnihi, wala haijuzu kuomba. Wala huna atapewa huyu maskini na fakiri ma yughnihi, kiasi kinachomtosha wewe. Wala basa bimasalati asharbi wal mai, wala hapana ubaya kuomba maji ya kunywa, mfano kunywa maji, yani kuomba maji ya kunywa. Wal isti'ara, na kuazima, yani kuchukua kwa kuazima tu. Pia wali istiqradh, na kukopa. Pia hapana ubaya kufanya hivyo, lakini sio kupewa mtu ambaye asistahili kutoa katika watu kama hawa, yani kukopa na kuazima watu ambao wako nje katika makundi haya manane aliyotaja Allah. Hapana ubaya kama utawakopesha au utawazima kama hivyo. Wajibu it'amu aljai, na inawajibu kumlisha mwenye njaa. Wa kaswatul ari, na kumvisha mtu aliyekuwa uchi, kumpa nguo ya kuvaa. Wa fakul asiri, na kuwakomboa watumwa, pia hawa wanatakiwa wakombolewe. Inatakiwa ifanye hivyo. Anasema taqdimu alfaqiri fil aya, kutanguliza fakiri katika aya, yadullu ala annahu ashaddu haja, inajulisha kwamba hakika huyu fakiri ni mwenye mahitaji zaidi, ni mwenye haja zaidi minal miskin, kuliko maskini. Walfaqir, na fakiri huwa ni mtu ambaye, huwa alladhi, ni mtu ambaye laisa indahu shay'un, hana kitu chochote, huyu ndo fakiri. Walmiskin, na maskini huwa man indahu shay'un, ni yule ambaye yeye ana kitu chochote, lakini la yakfihi, hakimtoshi kile alichokuwa nacho. Wahuma min alfadhi allati, na hawa wawili katika matamko ambayo idha jumia bainahuma, likikusanywa kati ya wawili, fi dhikri, katika kuwataja, farqan bainahuma fil maana, inakuwa tofauti kati yao katika maana tu, lakini utajo unakuwa mmoja. Inaweza kutaja maskini tu, masakini, basi wakaingia mpaka mafakiri ndani yake, au lilfuqarai wakataja mafakiri peke yao na maskini wanaingia. Kama fi hadhihi alaya, kama ilivyokuja hii aya, wa fi afradi ahlihima, yani aya imekuja kwa kuwatofautisha, maana yake umetaja maskini na mafakiri na maskini, lakini imekuja aya nyingine kama afrada ahaduhuma, imempwekesha mmoja wa wawili, ikiwa fakiri au maskini, anil akhari, kutokana na mwingine, yani imemtaja mmoja, mwingine haikumtaja. Shamila almaanaini, basi inakusanya maana mbili, ka kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kama mfano kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fi ba'thi Muadhi ila Yaman, wakati katika kumpeleka Muadhi Yemen kwenda kukusanya zaka, yani kwenda kuwaongoza, sio kukusanya zaka, kuwaongoza wale kuwaongoza watu wa Yemen kule na kuwafahamisha dini ya Allah. Fa akhbar, akamwambia fa akhbirhum anna Allah, basi wape habari wao kwamba hakika Allah iftaradha alaihim sadaqa, amefaradhisha juu yao sadaka, yani zaka, fi amwalihim, katika mali zao. Mali hii, sadaka hii, tukhadhu min aghniyaihim, inachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, waturaddu ala fuqaraihim, na inarejeshwa kwa mafakiri wao, yani wao ndio wanaopewa mafakiri. Fa innal faqira huna, basi fakiri aliotajwa hapa, yashmalu min man la shay'un indahu, inakusanya yule ambaye hana kitu kabisa yeye, au indahu shay'un la yakfihi, au yule ambaye ana kitu chochote hakimtosha, ambaye huyu ndio maskini. Fakiri ndio mwenyewe ambaye hana kitu, lakini maskini yule ambaye anacho lakini hakimtoshi. Anasema waman indahu shay'un yughnihi, na yule ambaye ana kitu kinachomtosha, la yajuzu lahu an yasala an-nasa, haijuzu kwake yeye kabisa kuomba watu. Lianna mithla hadha suali ama anasema kwa hakika mfano wa kuomba kama hivi, yakunu inakuwa takathuran, kutaka kujikithirishia tu mali, uwe na mali nyingi, kwa sababu huna haja wewe, una cha kutosha, unaomba kitu gani sasa? Wa mithlu suali almai lilsharbi laysa madhmum, na mfano kuomba maji ya kunywa tu, basi hili halisemwi vibaya, hili jambo halikatazwi. Wakadha istiara, na kamba na vile vile kuazima shay'un kitu inda alhaja, wakati wa haja ilaihi, ya kufanya hivyo ya kuazima. Laisa bimadhmum, vile vile hivyo hakusemwi vibaya wala hakukatazwi. Wakadha suali qardan, na vile vile kutaka kukopa inda alhaja, lakini wakati wa haja ilaihi ya kukopa, basi pia hapa hapakatazwi wala hapana ubaya kufanya hivyo. Wa man ulima ju'ihi, na yule ambaye pakajulikana yeye njaa yake kwamba huyu mtu ni mwenye njaa, au urihi, au uchi wake kwamba yeye yuko utupu hana nguo, Wajaba itaami, basi itawajibu yeye kumlisha, wa kiswatihi, na kumvisha, ala baadhi man alima dhalika, juu ya wale ambao waliojua hilo kwamba huyu ana hali hii, itawajuzia wampe chakula na wampe nguo avae, liannahu min furudhi alkifayati, kwani masuala haya ni katika faradhi za kutoshelezana, yani naweza kutekeleza mtu mmoja wakawaondokewa na wengine wasipate madhambi. Kwa mtu ule kwa kuwa na njaa kishalishwa basi, au kavishwa kwa alikuwa hana nguo kavishwa mtu mmoja, basi ikaanguka dhambi kwa wengine. Kwa hiyo hii ni watu wa namna mbili ambao wanastahiki kupewa zaka aliyotaja Allah. Kaanza tu mwanzo lilfuqarai wal masakin, kwa mafakiri na masakini na maskini, alafu ndo akaja alamilina alaiha wa nini, imekuja baada ya hao kwanza. Kwa shekhe ndo kaelezea hapa na inaendelea baadaye mbele inshallah. Hawa ni wawili wa mwanzo kawachanganya pamoja, fakiri na maskini, kawataja katika aya hii kwa pamoja hapa, lakini wengine mbele wataendelea kama huyo amiluna alaiha, wale watakuja kuelezea kivyake insha Allahu taala. Tunaendelea na darsa yetu hii na insha Allahu taala tutaishia hapa biidhnillahi. Tutakuja kuendelea tukijaliwa na Allah hapo kesho katika yanayofuata mengine. Na kuna tatu ya nne tano mpaka wafike wanane wote wamalizike. Hapa tumeelezea wawili, bado sita. Insha Allah hawa tutakuja kuelezea kesho biidhnillahi tabaraka taala, Allah akituwafikisha. Almuhimu ndugu zangu, tunahimizana kufuatilia haya masuala, kufuatilia hizi darsa ili kupata faida insha Allahu taala. Tumeghafilika kwa wingi sasa hivi, watu wenye kufuatilia masuala ya porojo za dunia na yanayoitwa mambo ya dini, yale mambo ambayo sio sawa sawa, maanake mabishano au mambo sijui mnaita hizi anashidi wenyewe mnaita dini, sio dini zile, lakini mnaita tu hivyo. Hadha sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wal afwa minkum. Inshallah tukijaliwa hapo kesho tutakuja kuendelea na darasa yetu katika kuangalia watatu na wanne inshallah taala, ikiwezekana, au watatu tu wanastahiki kupewa zaka.